Sasa hivi vijana video zao zinavuja kinoma.
Mm.
Ni vijana, watoto wadogo, wengine wapo katika level ambayo huko chuo, na wengi huwaga video nyingi zinakuwa zinatokea chuo. Inaonekana kama kuna kimchezo huko chuo huko.
Mhm. Sasa
Watu wanafanya kukomeshana au inakuwa ni bahati mbaya.
hapo kuna mawili, zingine zinakuwaga bahati mbaya.
Wewe shai record.
Mimi kurekodi sitaka niwahi, sipendi.
Japo Ukimkuta mpenzi wako ukikuta ana shoot.
Kwanza nitaogopa. Mungu. Kwa kweli hamna kitu sitaki kukisikia kama hicho. Kwani si tunafanya wenyewe, wewe unachukua ya nini yani? If you will want more utaniita. Wewe hiyo video ya nini?
Nataka niweke ka historia tu, nioge naangalia nikikaa mwenyewe. Oh, mama no mama.
Uniangalie noma.
Sometimes unakuwa busy.
Ehe.
Nakuwa naangalia.
We kaka. Huo muda ambao uko busy niite mimi, niite nije live.
Uko mkoani, umesema sometimes kuna mishe unafuatilia mikoani. Uko mkoani.
Mungu wangu. Ehe. Sasa hapo kwa sababu wanawake wengine wanajibu just utasikia bora tu achukue video as cheat. There is risky. Unajua kwa nini?
Kuna
Ehe. Hiyo simu hiyo. Sawa, labda ameweka password. Kuna mengi bwana, kuna mengi, yani kuna mengi. Wengi sana wanasemaga zinavuja kwa mafundi simu. I don't know. Lakini hata rafiki yako anaweza akakufanyia hivyo. No one to trust in this world. Hata rafiki yako. Kama au nisongelee, nitaka nitaje app fulani.
Ongea. Ongea bana, ongea bana.
Wewe.
Funguka, funguka, funguka.
Alright, jamani nilikuwa naweza kusema labda mwingine anataka ajipatie kipesa hivi. Hata kama wewe ni rafiki yake, anaichukua ile video anamtumia Mange.
Angalia udada wa chuo IFM.
Ili apate kipesa. Serious jamani, mtu anakufanyia hivyo hata haumii.
Wanatoa, yani utu unakuwa unapotea.
Na mtu sometimes anakukomoa, wewe kwa nini uchukue video? Ngoja nikuonyeshe sasa tunavyofanya. Pap, unaona. Wengine ni bahati mbaya, wengine I mean ni bahati mbaya zinavuja. Juzi hapa sijui ni jana nimeona habari hivi imetumwa imeforwardiwa kwenye group letu. Huyo mdada anajielezea. Sawa, ni ex wake. Oh, anajifanya anamwomba msamaha nini, basi tuwe tu marafiki sijui nini, na kwa sababu hawajaonana siku nyingi, wamemisiana na demu akasema mimi pia nimekumisi sijui nini, nikuone tu. Just commit kuonana. Oh, kampeleka bar. Wamekunywa kunywa, boy kamnunulia vinywaji. Kapiga Serengeti 3, Kevant 2. Demu huyo. Kalegea. Kapelekwa chumbani, hajijui yuko hoi. Usijali uko na mimi sijui nini nini.
Uko sehemu salama. Uko safe.
Sasa unajua mtu alikuwaga boyfriend wako. Unaona?
Unakuwa una ile na yeye.
Mnaweza mkaa mkugombana ile ile. Alafu tena unaweza ukakuta wewe boy ndo alikucheat.
Ndio.
Ndio ikawa sababu yenyewe kukuachana. Wewe bado ulikuwa unampenda. Ndio maana msichana akaenda.
Ndio.
Lakini unaambiwa msichana alipopelekwa. Let me just make it short. Unaambiwa alipelekwa guest, boy kalipia. Kilichotendeka kilitendeka. Asubuhi anakuja kuamshwa na dada wapo guest. Anaambiwa alipe. Kufunua hivi serious, anakuta kitanda kimejaa
Kimejaa nini?
kitu kinachotoka nyuma. Ehe. And damu.
Oh.
Unaona? Mfanyakazi kamuonea huruma, kaita nini usafiri umpeleke hospitali. Kapelekwa hospitali, kampigia ex wake na kushtaki sijui nini. Na huko hospitali dokta akatoa condom sijui ni ngapi zimesokomezwa mbele. Zimesokomezwa mbele. Katibiwa sawa, kampigia ex wake, kapokea ex. Kwa kujigamba nacheka, ha ha, wewe si ulikuwa unajikuta mrembo? Ngoja nikuonyeshe urembo. Na kushtaki sijui na kufungulia kesi sijui nini nini. Kamtumia video.
Demo kwanza linaanza.
Kamtumia video dada, pa. Nishtaki. Sasa hivi nikisikia natafuta na polisi yoyote, video zako zinasambaa. Uweze amini, baada ya huyo kaka kumfanyia alichomfanyia, wakaja wenzake 6.
Kwa jumla walikuwa 7.
Au wakamuingilia mmoja.
Kila sehemu unaambiwa wawili wanaweza wakaa sehemu moja.
Bwana we.
Mwingine yuko mdomoni. Yaani Mungu wangu, mimi nilimuonea huruma huyo dada. Afu unaambiwa alikuwa macho kabisa. Na ndo anamchukua video kila kitu, ila hao wakaka wamejifunika.
Kwa hiyo hiyo hapo
Sasa huyo dada sijui hata unaona, kwa hiyo video kama hiyo ikivujishwa kuna watu ambao watadhani sijui, ila jamani kwa kuangalia tu wanaume 7 mdada mmoja hakupenda huyo dada na ni udhalilishaji. Ila kuna
Wengine labda wanaenjoy.
zile ambazo wenyewe wamejitakia. Unaona?
Namuona na enjoy.
Wewe una oh my god. Wewe dada uko hapo una amekashika simu. Na simu ameinamisha hivi, ni uso wako tu ndo unaonekana na bado unaendelea.
Unaiona. Unapeleka macho yako na.
Afu ikivujishwa, oh, sijui nini, unaanza kulalamika, oh unajinyonga, unajinyonga nini wakati ulikuwa unaona wakati inachukuliwa hapo video.
Nadhani utakuwa unajifunza pia kupitia hii conversation na Barbie. Sasa unashauri nini sasa mabinti wenzio?
Mimi kwa kweli nashauri couple zote, sio tu mabinti, hadi wanaume.
Ndio. Hadi wanaume sawa.
Hizo video hazina nini, hazina umuhimu. Yaani negative effects ni kubwa kuliko positive. Wewe mwanaume unataka tu kuiangalia, sawa, itakusaidia nini? Masturbation.
Labda.
Maana ni hivyo tu. Hiyo ndo, yani hiyo ndo advantage yake tu, masturbation. Maana huwezi kuangalia bure. Lakini kumbuka ikienda viral, unampa wakati mgumu yule dada, wazazi wake, ndugu, familia. Watu wafikirie kwanza kabla ya kuchukua hizo video.
Mpaka unataka ulie yani.
Mimi naumia kwa sababu yani sipati picha hiyo siku jamani, mimi nitakavyoshuhudia nimechukuliwa au unamaliza. Ile unamaliza hapa. Afu boyfriend wangu ananiambia, tada, lights on.
Oh.
Kubabek, ehe, afu unasema what's that? Unasema nini? Unashangaa tena unachota. Afu labda kulikuwa na kikamera fulani hivi, afu mtu anafungua mlango. Surprise. Yes.
Tamfanyaje?
Utafanya nini? Maana huwezi jua kamera ziko ngapi, unaweza ukakimbilia ile pale uivunje.
Labda ilikuwa live.
Ehe. Tena unakuta ulikuwa unahangaika mitindo yote unajimwaga.
Show show. Umejibinua.
Kwa kweli mimi nawashauri hicho kuchukua video haina maana, ni upumbavu.
Tuache.
Acheni.
Na nyie pia nitumie picha yako umebinduka.
Hata hizo sijui nitumie nudes, sijui nitumie picha umevaa nini. Oh baby I can't sleep, nitumie tu ili hata niweze kulala.
Au nikupigie video call.
Naambia tena video call ndo anakuscreen video. Anakuscreen video wewe. Umeona mwenyewe umejiroga. Na hizo sijui nitumie, wewe ni mjinga ukituma. Bana kaza baby, hata udanganye umeme umekata. Au bado niko sebleni, utasikia nenda hata bafuni. Umeme umekata. Hey baby sijui nini. Yaani unatoa visingizio vingi. Bora umeet naye. Hizo picha za nini?